WAMUNYORO Express, watu wetu wa Amerika, wa Kenya walio hapa Amerika, kuna kitu nataka muanalyze and then charge us right, na usitumie ukabila, usitumie chuki, tumia tu ukweli tu ya mambo. Huyu WAMUNYORO amefika hapa, nataka uangalie ile state ya kwanza alishuka, state ya kwanza alishuka, analyze mambo yake pole pole bila haraka. Tukiwaambia huyu mtu ni mkabila, huyu mtu sio kiongozi, huyu mtu hakuimpeachiwa bure na MPs, huyu mtu hakuimpeachiwa bure na senators, huyu mtu hakukataliwa na viongozi wengi wenye walikutana na yeye bure. Analyze statement zake polepole. Hata sisi wote tuko na makosa, kila mtu ako na makosa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Lakini nataka uanalyze polepole statement zake, ni saa ukabila tupu. Wakenya mlio hapa United States of America, najua nyinyi ni kitu moja, mkikutana mnajua mmetoka penye mmetoka kukuja kutafuta, amunanga ukabila. Mkenya yote hata akitoka Kenya aende tu ng'ambo hiyo Uganda, Ethiopia, Tanzania, wanakuwa kitu moja wakikutana kule nje. Same thing na Mtanzania akikutana na Mtanzania mwenzake Amerika na kwingine, hawa ni kitu moja. Huyu mtu ni mkabila, huyu ni mtu anaweza choma nchi, huyu mtu ni mchochezi na ni muongo 99.9%. Alikuwa rafiki yangu sana. Hata wale mmekaa naye karibu kwa muda kidogo, hata 2 hours, 3 hours, mtakuwa na question mark. Na nyinyi sio ati nyinyi ni wajinga tu mlitoka huko mkakuja mpaka hapa na hamjielewi. Ile nchi tumewacha pale ndio kwetu. Huyu ni mtu hatari sana, na angalieni, kuanzia atoke Kenya, Kenya kumekuwa na amani tupu. Hakuna mtu akupea watu shilingi 20, fanya hii, choma hii, fanya ile. In fact baada akaekae hapa, kwa sababu hapa watu wako juu kidogo, watamuentertain kama comedian, watamuentertain, wamuite pale nini, wamulie nyama, wampatie kitu, mambo hiyo, muentertain yeye, ndio nchi yetu iendelee. In fact baada akaekae, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na chuki na huyo mtu. Kama kuna watu walipigania huyo mtu, mimi ni mmoja wao. Analanga ananitusi, anasema mimi ni mtu wa standard 3, sijui Faruk ni mtu wa standard 6. No problem, you have no problem. Hatujaomba chochote mtu, hatujakosa akili ya kufanya kazi, hatujakuwa wajinga kiasi hiyo. Lakini mimi nataka niombe nyinyi ndugu zangu wa Kenya walio hapa Amerika, na mimi niko around pia, Riggy G WAMUNYORO, hebu tafuta mkutano mmoja tunasafanya na wewe ya Wakenya. Wacha hii undaa kuweka watu kwa kona tu, watu wako sijui jamii yako. Hebu tafuta mkutano mmoja hapo, fanya nationalist kama mimi vile mimi nafanyanga pale kwangu Cosmopolitan. Penye nikitembea ninafanya. Hebu tutafute mkutano mmoja tufanye na wewe hapa Amerika ya Wakenya wote. Wacha hii umeweka Wakenya wengine kona hii, umeweka wengine kona ile. Na bado ukaekae hapa tafadhali, kwa sababu hey, wewe ni shida. Wewe ni problem. Wewe umeweka watoto wenyewe shida. Kuna wenye wako jela, kuna wanasiasa wamepotea barabara, kuna yani hey, kuanzia kutoka Kenya, by the way, Kenya imetulia kabisa, ni kama kuna moshi ilikuwa mahali alafu ikamwagiwa maji. So kaka hapa my brother WAMUNYORO Express, Mr. Dorcas.